Nimeona comedy wameanza kumwataki Mwijaku. Mimi waga nimenyoka vizuri sana. Wala sitakaga hata kubabaisha. Why Mwijaku? Kati ya Mwijaku na Baba Levo, nani wa kwanza kuanza kuwataki comedy? Baba Levo. Simple. Anyway, sijajua. Lakini kauli ya Baba Levo ilikuwa ya kujenga. Naweza nikasema hivi. Of course Baba Levo kaanza kuataki comedy mapema kuliko Mwijaku. Lakini kauli ya Baba Levo ilikuwa ya kujenga. Acheni kujishushia thamani. Hakuwaponda, kuwakejeli na kuwatukana. Acheni kujipunguzia thamani kufanya show za baa. Mwisho wa siku mtaua comedy, itakosa watu. Aliongea, mwisho wa siku tunayaona. Kwa Mwijaku alisema comedy ni kama nyumbu. Kauli mbaya sana ile. Wakiitwa sehemu wanajaa kama nyumbu. Utafiri hawana kazi za kufanya. Kauli mbaya sana. Mimi nilisema hivi, nilizungumza mwanzo hapa. Of course comedy imetetereka, imeshuka. Huo ndio walisema standard comedy, lakini kuna comedy za mitandaoni zinaendelea. Hii standard comedy kuna namna imetetereka kidogo. Nilisema hivyo. Nikasema kuna vitu sio vya kuongea, kuna vitu sio vya kuzungumza. As long as mtu humpi chakula ale, au mlishi, au mtafutie hela, au mtafutie dili, au mnunulie nguo, hata unga. Yaani ni kuongea hivyo? Angalia vijana wadogo wanavyoanza kukudhalilisha. Una mke my brother, una watoto my brother. Mimi katika kitu kikifanyika, mimi waga naangalia pande hizi mbili, mtoto, watoto, mke. Sehemu nyeti sana. Najisikia vibaya sana kuona comedy wanaendelea kumtukana Mwijaku. Ana familia. Lakini vitu vingine kujitakia. Vya nini? Nini kinaendelea? Je, kutafuta namna ya kurudisha upepo wa comedy au mko serious? Sasa wengine tutaanza kuishi labda nyinyi mnatafuta namna ya kurudisha comedy kwenye peak tena. Kama mnatumia njia ya kurudisha comedy kwenye peak, hiyo ni njia mbaya kuwahi kutokea. Itakuja kuwa bounce vibaya mno, hamtaamini. Kauli alizungumza Mwijaku sio sahihi. Lakini comedy sio hivyo mlivyofika hizo level. Mimi sidhani pia kama Mwijaku aliongea katika pointi ya kufika level kutukanwa vile. Hapo mnakosea. Hapo mnakosea. Mnavuka mipaka, unaweza kusema hivyo. Kuvuka mipaka. Mwijaku alikosea, lakini nyie mnapoenda ni kuvuka mipaka. Mwijaku hakudhalilisha mtu hivyo mitandaoni. Aliongea tu kauli moja tu. Hakufika level ya kudhalilisha hivyo kama NDARO anavyofanya. This is too bad kwako pia. Mbaya. Unaweza kuona ni jambo sahihi lakini ni jambo baya sana. Career yako, muda wako ambao uko kwenye game bado sio mkubwa kihivyo. Hiyo vitu vingine ni kuacha vipite tu. Unaweza ukaongea in positive way tu. Kaongea tu in positive way. Wenzio inawezekana wamekuingiza kwenye mtego, wamekutuma tu. Inawezekana kabisa wenzio wamekutanguliza tu, wamekutuma. Lakini udhalilishaji wa mitandaoni ni kosa. Kosa. Udhalilishaji mnaofanya mitandaoni kosa. Alafu baada yake mnataja mpaka jina kabisa Mwijaku. Kosa my brother. Be humble. Maisha hayataki hivyo. Dunia watu kama ile haiwatakagi. Niamini mimi my brother. Dunia watu wanaokejeli watu, dunia waga na wakataa mapema. Usikejeli, ufike level ya kudhalilisha watu mitandaoni. Kuwa smart. Hata kama unaenda kutoa comment yako, kuwa smart. Wewe unaona NDARO uko sawa. Of course Mwijaku alikosea. Of course alikosea. Lakini mnafanya udhalilishaji, yule ni mtu mzima na watoto. Yeye hakuwadhalilisha namna ile.
Mimi sidhani kama alifika level hiyo. Kama tunataka tuzungumze in fact, tuongelee in fact. Mwijaku alitoa sababu zake. Kwa nini kawaita nyie nyumbu? Yes. Yeye ana fact zake. Atakupa sababu zake. Na wewe muongelee kwenye upande wa fact, mjibu. Simple. So mnachofanya, mnataka kutuonyesha kweli comedy haina watu smart. Hiyo ni comeback ya kitoto. Wala siongelei kwamba na nani. Lakini comedy mnapoenda, mnaenda pabaya. Mnachotakiwa nyie ni kusimama, asitokee mtu akawatoa kwenye focus. Mimi waga nashauri sana hiki. Mtu kama Mwijaku Baba Levo sio wa kubishana naye. Yule anajaribu kuwatoa nyie kwenye focus tu. Sasa mmeanza kukomaa, mnamzungumzia yeye. Mmeacha hata kufanya comedy. Maana yake anawatoa kwenye reli, anawatoa, anawajaza upepo. Kwani mimi hata nikiuliza kweli, kwani comedy haijashuka? Labda mimi niulize tu, hata nyie mnaonitazama, comedy haijashuka? Comedy imeshuka tena kwa asilimia kubwa sana. This is bad. Kwa asilimia kubwa comedy ilifika level inaanza kutishia mpaka muziki. Macomedian wameinvest mitandaoni zaidi. Yeah. So hii huwezi kushika vitu viwili vikaondoka vyote. Ufanye vizuri mitandaoni, ufanye vizuri kwenye stand up comedy, ngumu. Mmeinvest kwenye mitandao kuliko kwenye uhalisia. Na hii mimi nilimshauri even Coy. Hawa wachekeshaji wameshakuwa na majukumu makubwa. Unatakiwa uandae comedy search, utafute vijana wengine ambao ili comedy iwe cheka tu, iwe kama daladala tu, anakuja mtu anatoka, unategemea wale wale. Sasa hivi wameinvest mitandaoni kuliko kwenye uhalisia, kwenye stand up comedy. Stand up comedy imedrop kwa asilimia kubwa. Huo ndio ukweli, na lazima muwe na ule moyo wa kuambiwa ukweli. Imeshuka, itarudi vipi? Kama hata Mwijaku akiongea kitu mnajaa, anawajaza upepo, ngumu. Huyo huyo Mwijaku walianzisha challenge na Baba Levo ya kuwateteni nyie NDARO. Yeah. Tunachotakiwa ni kuipambania comedy irudi. Moja ya kitu ambacho kilikuja kuajiri vijana wengi, tusianze kuanzisha maugomvi mitandaoni, yanafanya comedy inashuka kwa sababu ya hao maugomvi. Mnajua madhara ya Baba Levo kugombana na Coy? Mnajua madhara yake? Eh? Mnayajua madhara yake? Madhara yake ndio comedy imeshuka hivyo. Kwa kwangu mimi nashauri tu Coy. Maana Coy ndio chanzo vyote hivi. Just tafuta namna tupate comedy search. Tafuta, andika proposal tupate wadhamini, wakatafutwe macomedian wapya mikoani kama hawa walivyoletwa. Baada ya miaka miwili unatafuta wengine tena. Macomedian wengi tu. Baada ya miaka miwili tafuta wengine tena. Wewe unachofanya ni biashara my brother. Hiyo ni platform watu wanapita. Hao washakuwa wakubwa hao. Watakusumbua na uhakika. Comedian waliopo hao, hawa wakubwa mitandaoni, hawawezi kuirudisha comedy again. Watu pekee wa kuirudisha comedy kwenye ramani ni kuandaa comedy search, tukatafute comedian wapya mikoani. Hao ndio watairudisha comedy again. Hao watakusumbua kichwa tu. Hao wakubishana kina Mwijaku hao hawawezi kukupeleka popote tena. Hiyo ni kwangu tu. Tuwe humble wanangu. Hatujafika tunapopataka. Hatujawa wakubwa kiivo NDARO. Hatujawa wakubwa kiivo, tuwe humble. The same kwa Mwijaku. Hao ni wadogo zako. Unatakiwa wasapoti, usiwakejeli. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma kama Samiri, tukutane next time.